Hebu msikize hii.
Hatuwezi kuwa na watu ka Stivo Simple Boy wanapata watu. We can't have people bring no. You know him personally?
He's a human.
Ah, fuck humans. Huyo anafaa akitoka hapo akizaliwa anapigwa vasectomy. Kata makende. Come to life and live without nothing. We cannot have weakness.
Kibe, kama kuna tatizo la mimi, zungumza kuhusu mimi, lakini usihusishe mtoto wangu. Ana tatizo lolote. Sijaichagua vilizaliwa, lakini nimechagua kuwa mwenye heshima, bidii kwa kazi yangu. Watoto wote ni baraka na hakuna mtoto wote anastahili kudharauliwa kwa muonekano wake au wazazi wake. Mimi sitalipiza chuki kwa chuki, nitazidi kutia bidii kwa kazi yangu. Ila Mungu ndio hakimu kwa wote.
Kuna huyu bombo clat man anaitwa Andrew Kibe. Nimeona akiambia boys wangu Stivo ati hafai kuwa na watoto. Bro, unatoa nguvu za kuambia Stivo hivyo wapi na vile unakuanga sura mbaya, hauwezi tembea kama umetoa kofia kichwa inakaa watermelon. Na uko na guts za kuambia Stivo hivyo and you can't create anything. You are just an educated fool. Unachukia mama yako nikaa ulizaliwa na matako, unachukia sister zako, unachukia mtoto wako, unachukia maaunty zako, unachukia wanawake wote. Who are you? You are Satan blood clot agent. Gay, a real chichi man. You are just an educated fool man. I will not make no sense. Man, we ni mzee na unaweza sema kitu yoyote utrend, ustay relevant. Wanaume wanakusikiza ni wale wanaume wameshindwa na majukumu, hawawezi kitu.
Kibe anafikirianga ukapoa. Andrew Kibe ukapoa. Yaani serious, mimi sijui demu gani udate mse. Tukianza kuongelea watu handsome, Kibe unaweza kuwa kwa list kweli, unaweza kuwa kwa group. Tuseme sasa tunaanza kuongelea watu ambao ni handsome. Tuachane na akili kwa sababu akili haunanga. Akili hauna. Hiyo naye ni kitu niko sure hata mtoto mdogo mwenye amezaliwa anaweza kuambia huyu mzee ana hapa. So tusikie kwa watu wa akili, tuongelee tu handsome. Tukiongelea handsome, yani hauna any quality ambayo inaweza convince mwanamke kukupenda apart from jina, apart from fame. Apart from fame tu. Nothing else. Sasa maana kutuambia ati Steve ndiye hafai kuzaa. Kwani who are you, bro? Wewe unafikiria Mungu alikuumba vizuri? Ndio maana wakupea ulemavu wa akili. Wewe hujanyoka. Na uheshimu Steve. Na hii ni warning tu. Kama Steve hawezi deal na wewe, sisi tutadeal na wewe.
The remarks ziko very disrespectful, undermining the dignity and self-esteem ya Stivo Simple Boy. And he made these remarks when he had an interview with Dr. Ofweneke. And amesema that mtu kama Stivo Simple Boy should not even go ahead and ajifungue ama azalishe. In fact, he's supposed to undergo vasectomy. As a parent, as a mother, I feel that was uncalled for. Kila mtu ni, you are beautiful, you are handsome in your own way. And you're even told that even the beautiful ones or the handsome ones are not yet born. And I don't know whether Kibe ama Ofweneke wame apologize, because as the public, we ought to demand for an apology from the two. And I remember there's a time such defamatory remarks were made by one Bishop Ben. Na tuliwaingililia sana mpaka Bishop Ben aka invite Pritty Vishy na Stivo Simple Boy na aka give his own apology. And I don't know why most of us hatujakuja kuongea, sijui because it is Andrew Kibe and most of us tunamuogopa sana. But all in all, tuseme Kila mtu aheshimu mwenzake. Kila mtu aheshimu mwenzake. Ukienda kwa interview, uende na jina lako, acha kwenda na jina la mtu mwingine.
Kibe vile anabonganga, mi naweza nikanini tu kitu yenye anamaanisha.
Eh. Ah, lakini sasa why would you like this hivyo hivyo? Na unajua tukiangalia, when you look at it logically, now from an entertainment perspective, Steve amekuwa na mademu wengi publicly kuliko Andrew Kibe. No, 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 no. No, you know, you can't talk about looks while a guy akona dem mwenye we actually have a video dem akililia Steve.
Enyewe hapo ni ukweli.
So unajua
Na ni Pretty Fish. Kwanza Pretty Fish yako anaamini aliachwa.
na hatuna video dem akililia Andrew Kibe. So in fact ule mtu mwenye anafaa kubonga story ya hizo jezi.
Enyewe hata ukisema hivyo, Steve ndiye anafaa kwa atoa advice about madem. Juu Kibe anasemanga tu anawadinyanga na hatuwaonangi.
Ndio hiyo. Na hatuwaonangi.
Yeah.
Na unajua Steve mwenye unasema you're not supposed to have a girl. Tumeona mpaka kule Costa kuna mwingine amempea mimba, ama nilikuwa naona zangu. Si kuna mwingine amebeba.
Tena sasa unajua hata ngori sasa ya hii kufanya hii eugenics sasa inakujia wapi? Penye sasa utachaguaje like sasa ati and like is that a thing ama?
No, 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 no. Unajua pia Andrew K I think bado pia kuna mahali pia bado amehata kiasi. Sababu unaona kuna mademu wanapenda wanaume wa ugly. Hata wewe ukiona mwanaume ni mwagli.
Ai,
But kuna mademu mpaka wanaiekaga tu live.
kuna mtu muagli.
No, according to them, huyu ni dem, huyu ni mwanaume mwenye hawezi pata mademu wengi. So anataka kumpatia mali so that hata kama kutakuwa na cheating but ikue iko down because ni mwanaume ataweka a lot of effort kabla apewe mali. Kuna mademu hiyo ni fetish yao. Wanatakaga majamaa wenye wanakaa. Kuna mademu mpaka wanatakaga majamaa wenye wako disabled. As in jamaa hata amove. Akuwe tu mtu mademu wale controlling, wale wanataka mwanaume anaweza mcontrol.
Ai.
So kuna mademu wengi sana wanataka mtu kama Stivo Simple Boy. In fact kuna mademu wengi wanataka Stivo Simple Boy than Andrew Kibe.
Mi I think tu hapo lecturer mazee juu alikosea, sababu unajua hata yeye sasa kuna mtu anaweza muangalia aseme hata yeye hadeserve kupata watoi, lakini hata unajua ajali because akiwa kwa hiyo show alikuwa anasema ana regret,
Kupata watoi. Oh, kwa nini?
alikuwa anasema if angejua angepata watoi.
Angepata watoi. Kwa nini nasema hivyo?
Sasa sio ni mambo yake.
Oh, kuregret ile ana any reason.
Yani angeulizwa tu azi hajashindwa kulea na hata hajaleta noma.
Ameshindwa kulea ama watoi wameleta noma.
Sasa si ni yeye tu kivyake
Oh.
angetaka kupata.
Oh, sasa unajua hizo sasa ni regrets zenye hazi make sense sahi because wako hapa na whether akatae ama akubali akona watoi. There's nothing he can do about it. There's nothing he can do about it. The only thing anaweza do sana ni hiyo maybe kusema tu sikuwa nataka watoi, but as long as uko nao saa hii lazima tu utawalea, ama maybe wache wakae na madhao and then wapatie tu maganji kama wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe udai.
Mpaka saizi unajua Steve mazee ametulia, hajabonga, hajasema kitu yoyote.
A dragon, wacha ngoja. Ngoja dragon fire moto. Wow! Atakuja atatolea Andrew Kibe moto.
Nilimwona Andrew Kibe.
Hello, ladies and gentlemen. My name is Dr. Ofweneke, the host of Kenya's Fastest Rising and top-rated podcast, Lessons at 30 with Dr. Ofweneke. Now, it has come to my attention that in our recent past uploaded episode with my guest, Andrew Kibe, there are statements that were made, that statements that have not brushed the public in the positive way. And of course, even to my small brother and a very good friend of mine, Stivo Simple Boy and the family. Now, as the host, and of course, and as a big brother, I'm not going to divert the attention and look for a blaming, for somebody to blame, either my guest or my production team. I'm actually going to take the blame myself as Dr. Ofweneke and as the host. I know this is what is expected of me as a brand and the respect and the honor that the brand has been accorded over the years. And I know and I believe and I take full accountability that I should have reacted in a much better way as a big brother in terms of protecting Stivo Simple Boy as a brand and actually protect him even from a man to a man. So I do take full responsibility.
in fixing this. And directly to Stivo Simple Boy, small bro, you know how much I celebrate you, you know how much I have been a big fan of yours, you know how much we have long phone calls in terms of your life, and even just standing by you as a brother. And today I take this from man to a man. I want to apologize to you and your family, and more so to your newborn kid, for any statements that were made that have actually bruised you, that have actually made you feel less of a human. It was insensitive, and I, as Dr. Ofweneke, I should have reacted in a better way. To the Kenyans that watch Lessons at 30, I promise you, in the preceding episodes, I am going to do better. I do apologize. As we speak, my editing team is actually reviewing the episode and actually editing out that specific part so that it can no longer continue causing any harm. Thank you so much, ladies and gentlemen. And I do pray that I might find favor not only in the eyes of Stivo Simple Boy, not only in the eyes of Kenya and the fans of Lessons at 30, but in the eyes of God. So I honestly, genuinely do apologize. Next time, they should be expected more from me as Dr. Ofweneke. God bless you so much, and continue watching Lessons at 30 with Dr. Ofweneke.
Hatuwezi kuwa na watu ka Stivo Simple Boy wanapata watu. We can't have people bring no. You know him personally?
He's a human.
Ah, fuck humans. Huyo anafaa akitoka hapo akizaliwa anapigwa vasectomy. Kata makende. Come to life and live without nothing. We don't have weakness.